Wimbo ulionitambulisha vizuri Mbali Sana ni wimbo ambao nilifanya kama solo artist, lakini kuna wimbo nilifanyaga cover ya Paul Clement Amenifanyia Amani.
Okay. Okay.
Nilifanya mimi na mdogo wangu mmoja anaitwa Kevin John.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo tulifanya ile cover ambayo ndio iliwaonyesha watu pia kwamba nini nachokifanya. Kwa hiyo kutokea pale sasa watu wakanifahamu, nikaanza sasa rasmi kufanya nyimbo zangu, lakini wimbo wangu ambao ulipata airtime kubwa ni Mbali Sana, huo niliofanya.
Okay. Yeah.
So kutokea pale ndo watu wakaanza kumjua Beda na nikaendelea sasa kufanya kazi na kurelease na kurelease na kurelease.
Okay, na pia ningetamani kufahamu kwa undani kabisa kwa nini ulichagua gospel, kwa sababu kwa aina ya mziki unaofanya najua kuna vijana wengi sana, washikaji wengi sana ambao watakuwa bana hivi, kwa nini usi switch hivi kwenda upande wa pili, lakini wewe mwenyewe ukaamua kuchagua bana, mimi nitastick kwenye gospel.
Yeah, for sure. For sure. Mimi naamini kwamba kila mtu anahitaji kusikia habari njema. Watu wote duniani, kila mmoja anahitaji kusikia habari njema. Habari njema. Na gospel, definition ya gospel ni habari njema. So nilichoose kufanya gospel ili nihakikishe kila mmoja anapata habari njema zitakazo msave kwenye scenarios anazopitia.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.